Karibu Movie Recap Swahili, na leo ninawaletea bonge la movie, na hili movie najua mtaenjoy watu wangu wa nguvu, ninawapenda ile kinoma. Usisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe kabla ya kuendelea kuangalia movie hii, maana 80% ya watu mnaoangalia filamu zetu hamja subscribe. Twenzetu. Na hii ni story ya mwamba mmoja ambaye ndio kwanza amejiunga na kazi ya upolisi, yani ndo ameanza kazi, lakini katika kipindi hiko hiko kuna serial killer mmoja ambaye ameanza kutarget watoto wadogo wadogo, yani mabinti. Movie inaanza na mtu mmoja mtu mzima fanya matembezi, unajua akiwa na mbwa wake. Anakutana na rafiki yake na rafiki yake anamstopisha, wanaanza kuongea. Wakati wanaongea na rafiki yake, mara unasikia mbwa anabweka, anabweka sana yani kwa upande wa pili. Na mbwa wake naye akachomoa kamba vile akakimbia kuelekea kule kwenye mbwa mwingine anayebweka. Lakini walivyofika kule walishangaa kuona mwili wa mtu ukiwa ndani ya karavati. Lakini aliyefariki alikuwa ni mtoto wa miaka 15. Na huyo msichana alijulikana kwa jina la Samyukta. Na tunajua hapo polisi alikuwa anaitwa jina Aaron. Na baada ya kuamka asubuhi nini, anasoma zake gazeti, akakutana na hiyo habari ya kusikitisha vibaya. Akakata kile kipande cha hiyo habari na kwenda kukibandika ukutani kwake. Na ukuta wake ulijaa mambo bao. Lakini tunagundua kwamba bwana Aaron yale makaratasi yote aliyobandika kwenye ukuta wake ni kwa sababu tangu akiwa mtoto mdogo wa miaka 12 alikuwa na ndoto kubwa sana ya kutengeneza movie kali ambayo inahusiana na mambo ya serial killer. Sasa katika namna hiyo ikabidi akusanye habari nyingi sana za serial killer ili aweze kupata namna nzuri ya kutengeneza ni script yake ya movie. Lakini kwa bahati mbaya ndoto yake haijawahi kutimia miaka yote. Alijitahidi sana kuipambania. Alienda kwa maproducer kila sehemu, lakini maproducer hawakumuelewa hata. Lakini pia maproducer waliogopa movie yake kwa sababu movie yake ilikuwa ni nzito, inaongelea vitu vyenye reality kabisa. So producer wengi waliogopa kwamba haitoweza kufanya vizuri sana sehemu za mauzo na inaweza ikakataliwa sana. Lakini mama yake alimlazimisha sana Aaron afanye kazi ambayo baba yake amemwachia. Lakini mwamba hakusikiliza, akaamua kujaribu zaidi na zaidi na zaidi. Lakini hapo ndipo akagundua kwamba aisee, kwa hii ndoto mimi ninaisacrifice familia yangu, yani ninaitoa sadaka familia yangu. Na ndipo akaamua kwenda kufanya mitihani ya kuwa polisi. Shemeji yake naye alikuwa ni polisi, na baada ya mafunzo ya polisi jamaa akapata kazi. Na leo ilikuwa ni siku yake ya kwanza kama polisi. Lakini mshikaji bado ndoto yake ya kutengeneza filamu ilikuwa haijaisha, ndio maana aliendelea kukusanya zile habari kutoka kwenye magazeti. Siku hiyo bwana Aaron akaondoka kwa ajili ya kwenda kazini akiwa na shemeji yake amempakiza kwenye pikipiki Mr. Dos. Akanampa ushauri nini kuhusu kazi yake, lakini kwa sababu mshikaji ilikuwa siku yake ya kwanza alikuwa na wasiwasi mbaya, na kwa sababu ilikuwa siku ya kwanza kuna bosi wake mmoja akamuita Aaron na kumkabidhi mwizi mmoja pale na akamwambia, naomba upige huyu mwizi, piga uwezavyo mpaka aconfess kile alichokifanya. Lakini bwana Aaron kwa sababu ilikuwa siku yake ya kwanza alikuwa ni muoga vibaya. Baada ya kumpiga mshikaji akamchukua na kuanza kujifanya kama producer pale, kumwambia yule mwizi amuhadithie ni namna gani alifanya, namna gani alivyoiba ili aweze kunajua. Lakini shemeji yake akamfuata na kumwambia, acha upuzi wewe, wewe ni polisi, hebu fanya mambo ya kipolisi. Jamaa siku ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana, ikabidi aende zake baharini kwenda kupunga. Lakini hapo tunamuona msichana mmoja mwanafunzi akiwa ametoka shuleni na aliitwa Amuda. Na Amuda alivyokaribia nyumbani kwao, mbwa wake akamkimbilia akaanza kucheza naye. Lakini muda huo kuna gari aina ya Noah Noah hizi kasimama pale, na ilivyomsogelea baadaye tunamuona mama yake akianza kuhangaika na mtafuta mwanaye, hamuoni, lakini akamuona yule mbwa akiwa amebebeshwa box cha zawadi. Na siku hiyo Aaron alivyorudi ofisini alijua kuna kitu kikubwa sana na mambo yako very serious, kwa sababu hadi DCP alikuwa amefika pale na akawa anaongea kuhusu utekaji mpya uliotokea masaa machache yaliyopita. Lakini kukagua ile kiboksi cha zawadi kilichokuwa kimefungwa kwenye mbwa, walishangaa sana kuona vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa mle ndani. Doli limekatwakatwa, sura mbaya. Na siku inayofuata Aaron anakutana na binti mmoja anaitwa Amu, na Amu alimchukua bwana Aaron kwa nguvu akampeleka shuleni kwao na kujifanya kwamba eti ndo baba yake. Mwalimu alivyomuona akaanza kucomplain kwamba amefeli masomo mawili na huyu binti ameforge signature, yani saini ya baba yake, na mwalimu alijulikana kwa jina la Viji. Na baada ya kuona hayo yote bwana polisi naye akaamua kuchezea mle mle na kuanza kumfanya mwalimu wetu Viji amuonee huruma. Jamaa akaanza kusema kwamba mke wangu alifariki muda sana. Unajua mwamba bado anaigiza kila sehemu anakofanya igiza. So anamwambia kwamba nime struggle sana kumlea binti yangu kwa sababu mama yake. Lakini kwa bahati mbaya sasa wazazi wake na huyu binti wakawa wamefika, na baada ya ticha kugundua kwamba binti amemleta anko wake kama baba yake akati wazazi wake wapo pale, pakawa pana kamzozo fulani. Arun akawa amejaribia pale kwa Viji kwa sababu inaonekana kabisa Arun alishaanza kuelewa elewa Viji. Lakini shemeji yake pamoja na dada yake bwana Arun wakawa wamemind sana kwa kile kitendo alichokifanya. Lakini bwana Arun pia kazini alipewa kazi ya kuprint zile picha za ule mdoli.
Na siku ya kesho inabidi azipeleke kazini. Lakini akati anaziangalia zile picha kwa umakini, akashtuka kwa sababu akakumbuka kitu. Kati ya vitu ambavyo alikuwa amevibandika kwenye ukuta wake, ile picha ya ule mdoli kwa inaendana nayo sawa. Basi jamaa akaanza kukagua, akaangalia kesi kibao za miaka ya nyuma iliyopita. Na siku inayofuata akamwambia bwana Dosi kwamba aisee, kuna kitu sikielewi. Ninaona kuna linki kabisa kubwa kati ya kifo cha Samyukta pamoja na kifo cha Amuda. Lakini Dosi akamwambia hebu kaa kimya bwana, achana na hayo mambo. Na akamwambia kwamba Amuda alikuwa na mpenzi na huyo mpenzi wake alimtishia siku moja kwamba atakuja kumteka. Na polisi wamempata huyu bwana na hii kesi inakaribia kuisha. Lakini Arun akamjibu na kusema kwamba hii kesi haitoisha leo au kesho. Lakini Arun pamoja na shemeji yake walivyofika kituoni wakamkuta ACP akiwa anaendelea kumtesa yule jamaa ambaye alikuwa mpenzi wa Amuda ili mshikaji atoe confession. Lakini yule jamaa akasema kwamba mimi nilimtishia tu, lakini sijai kufanya hicho kitu na siwezi kumfanyia Amuda hivi. Lakini Arun akamwambia Dosi kwamba aise, mimi nilikwambia hizi kesi ile ya mwanzo na hii zinaendana. Lakini Dosi akamwambia oya oya, kelele, huyu ACP hataki kabisa interfere, anaweza akakubadilisha kwa kitimoto sasa hivi. ACP ni kweli akasikia zile kelele bwana, akamwita Arun na kumwambia haya, naomba umtese huyu sasa. Arun hakupenda kabisa kufanya vile vitendo, lakini ilibidi afanye kwa sababu ameambiwa na mkuu wake wa kazi. Lakini mwamba akaamua kuspeak out, akamwambia bosi, tafadhali sikiliza, aliyemteka Amuda sidhani kama ni huyu, lakini mimi ninaamini kuna mtu ambaye amemteka Amuda. Waliposikia hayo maneno, ACP akaona huyu jamaa mpuuzi tunaye anaongea nini? Lakini Arun akaamua kufanya kitu na kumuonyesha evidence bosi wake. Akasema kwamba Samyukta pamoja na Amuda wote wana miaka 15, lakini pia wote walitekwa wakati wanatoka shuleni. Lakini pia bosi, ukiangalia sura ya Samyukta ilivyokuwa baada ya kifo chake na ule mdori ulivyokuwa umefanyiwa vinafanana kabisa. Na akaanza kuonyesha evidence kwamba alama zote ambazo zipo kwenye mdoli ndizo ambazo zipo kwenye sura ya yule binti, hadi nywele, macho yalivyochomolewa, mdomoni, masikio, sijui nini, vitu kibao, na vilifanana kabisa. ACP akamwambia kwamba hivi wewe kweli unadhani mtu huyo mmoja ambaye atakuwa amewateka wote wawili na aache evidence kabisa kwamba ionekane ni yeye ameteka? Arun akasema ndiyo bosi, na akasema kwamba bosi, ukiangalia katika records wauaji wengi, yani serial killers wengi wamekuwa wakiua na kuacha marks, yani kuacha alama kwenye maiti ili wajulikane kwamba huyu ndiye aliyemuua huyu na yule na yule na yule, na wao ndio sifa yao. Akatoa pale mfano, kwa mfano muuaji bwana Zodiac, Dennis Rader, John Allen na bwana Jack Ripper, wote waliacha alama kwenye maiti walizo. Akasema na hawa bwana wanafanya hivi makusudi waogopewe zaidi, ili ninyi au sisi polisi tuache kufuatilia kesi za namna hii, ionekane tu wamekufa wamekufa wamekufa, so wanatutisha kwa maana hii. Sasa ninaomba hii kesi tufanye uchunguzi wa namna tofauti, sio hivi ambavyo tunaenda sisi. Na huyu bwana hana chochote alichokifanya, na kila mtu pale polisi alianza kumsikiliza bwana huyu kwa umakini zaidi na kuanza kumpa attention kidogo, kwa sababu walikuwa wanambushi. ACP akasema kwamba kulikuwa hakuna mdoli wowote, mbona Samyukta alivyofariki. Bwana Arun akamrekebisha pale ACP akamwambia ACP haiko hivyo, iko hivi na hivi na hivi na hivi. ACP akamind akasema manake unanirekebisha mimi, unadhani mimi ni mwongo? Arun akamwambia hapana, ninachokifanya hapa ni kutoa maelekezo na kuangalia namna gani tunaweza tukapambana na hili jambo. ACP akawa amekasirika akamwambia wewe mwenyewe umepata hii kazi kutoka kwa baba yako tu, asingekuwa baba yako usingepata hii kazi. Bwana Arun naye bwana akamind pale, kwa sababu huyo ACP anaona ameanza kumletea dharau hata kama ni kiongozi wake, na hakutaka kubishana naye. Akamwambia boss, msipo investigate hili jambo vizuri utapata mwili mwingine kama mwili wa Samyukta. Bosi kumdharau pale Arun akampa hela, akamwambia nenda kanunulie sigara, mjinga. Jamaa akatoka, na alivyorudi kutoka kununua sigara anashangaa kuona ACP akiwa anakimbia anaondoka huku anaongea na simu. Lakini bwana Dosi alivyokuja akamwambia kwamba oya, vyote ulivyoviongea ndivyo vilivyotokea. Polisi wakamkuta mwili wa yule binti ndani ya caravan jingine, lakini bwana ACP akawa amemind kwamba aise aliyoongea huyu mpuuzi ndio yaliyotokea. Na hapo bwana Arun hakujali kabisa hisia za watu zilivyokuwa pale, akachukua pikipiki yake na kusepa. Lakini baada ya kufanya ukaguzi wa kina na daktari, daktari akasema kwamba huyu muuaji alikuwa na roho mbaya sana, aliuharibu sana huu mwili, amevunja meno na amechomoa macho akiwa mzima, yani amefanyiwa mambo ya ajabu akiwa bado yupo hai. Akamwambia kabisa kwamba huyu muuaji sio mtu ili ni jitu, sio mtu wa kawaida ambaye anaweza akafanya vitu kama na vya kutisha kama. Lakini ACP alivyofika pale na yeye akamuuliza daktari kwamba eti unadhani muuaji ni yule yule? Dokta akasema ripoti inaonyesha kwamba mauaji haya yanafanana. Lakini Arun akasema pale mbele ya ACP kwamba nilienda nyumbani kwao kwenda kuuliza kama waliacha boksi lolote baada ya kifo cha yule binti Samyukta. Wakasema kwamba walipata Boksi kama hilo kule hosteli kwake. Na hapo viongozi wa juu wa ACP nao wakawa yupo pale. DC akasema kwa nini hamjamtafuta huyo mbuzi mpaka leo? Kwa nini hamjamkamata? Na ACP alikuwa hana majibu sasa pale kabisa. Na hapo sasa bwana Aaron akatumia mwanya ule kumwelezea DCP kila kitu. Na DCP hakuwa na roho mbaya kama ACP, akasikiliza kila kitu Aaron alichokuwa anakizungumza na akamuelewa vibaya. Lakini DCP aliogopa sana kwamba hatuna muuaji na hatumjui ni nani na chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Lakini Harun akasema kwamba muuaji anatafuta umaarufu, ndio maana anaacha alama kwenye kila uuaji anaoufanya. Sasa Harun akatoa ushauri pale kwamba ili tusimpe hiyo airtime tunatakiwa kukaa kimya na hili jambo, wazazi wake yule binti wasijue na watu wa media wasiambiwe kabisa hili swala, sisi tuendelee kufanya investigation. Lakini ACP alimind sasa, akaanza kufoka pale kwamba hizi information zikija kuliki baadaye tutakuwa hatuna majibu ya kumwambia high commander, yani kamanda wao mkuu, na akamwambia pale toka nje. Lakini DCP naye akasema hatuwezi tukaenda nje ya protokali lazima zifuate. So akakubaliana na ACP. Harun alikuwa very disappointed, akaondoka na kwenda moja kwa moja hadi hospitalini. Na alipofika hospitalini alikutana na wazazi wa Amuda. Wazazi wa Amuda walivyokwenda kumwangalia wakasema huyu sio mtoto wetu. Harun akashtushwa sana, akakimbia moja kwa moja kwenda kumwangalia. Lakini DCP akawa amekuja pale na kumwambia kwamba tumeongea na viongozi wa juu, wameturuhusu kufanya vile ulivyosema bwana wewe, lakini tulichokifanya sasa tumebadilisha miili. Mwili wa Amuda upo hapa kwenye mafriji mortuary, lakini ule ambaye tumeonyesha wazazi wake ni mwili wa. Na hapo akasema kwamba sasa tutapambana na huyu serial killer kimya kimya mpaka tumkamate. Siku kadhaa zikawa zimepita na Amu wakawa wamemhamisha kwenda shule nyingine, lakini mwalimu alikuwa ni mkatili sana. Siku hiyo akawa amemshika yule msichana amembinya vibaya mno, na maumivu alivyoanza kuyapata akaanza kusema niachie, niachie. Lakini akawa amekuja mtu pale, sijui naye ni mwalimu nadhani, akawa amesema oya, sherehe zinaanza huku. Lakini teacher huyo aliendelea kumng'ang'ania yule msichana na akamwambia wanafunzi wengine wote watoke, lakini hakumwachia yule mwalimu. Akawa amembana pale yule mwanafunzi na kumwambia najua utakwenda kucomplain kuhusu mimi na utaniandikia vibaya, lakini marufuku kuniripoti sehemu yoyote. Na akamwambia kama hutaki sijui nini, nenda kafunge mlango afu uje. Wakati wanafunzi wengine wote wapo ukumbini wanaangalia mechi, lakini teacher huku alikuwa na yule binti, na yule anayefanya magic akamwita Amu jukwaani. Lakini huku tunaona teacher ametoka chooni na yule binti, yani amemwabuse sexual. Lakini upande wa pili tunamuona Viji akiwa anatoka shuleni na akaona bajaji imefika maeneo yale na imemchukua mwanafunzi mmoja anaitwa Mira. Siku inayofuata wazazi wa Mira wameenda polisi kwenda complain kwamba mtoto wao amepotea. Wakati wanaanza kufanya investigation, Arun akaenda kuonana na Viji, na Viji akamwambia kwamba huyu mtoto alichukuliwa jana na bajaji. Akamwambia naomba tuondoke wote ukanionyeshe huyo dereva wa bajaji. Lakini Viji akakataa, akasema mimi naenda kuchukua mboga. Baada ya kusikia hivyo jamaa akamind sana, akamwambia tuko kwenye mambo serious hapa. Lakini Viji alikataa na kusepa. Ilipofika usiku, Viji akawa amechelewa sehemu akiwa na Kyle na usafiri ulikuwa hamna bwana. Muda huo kuna watu wakawa wametokea na bajaji yao pale, wakaanza kumzingua bwana. Na muda huo wakati wanaendelea kumzingua, kwa bahati nzuri bwana, Arun naye akatokea pale. Arun akawapiga vibaya mno wale, na akamchukua huyu mwanamama na kumpeleka nyumbani kwake. Akamuuliza baba yake Kyle yuko wapi, lakini Viji akasema kwamba huyu sio mtoto wangu. Lakini bwana Arun akamwambia ninajua kwamba mama yake alifariki wakati ubinti yuko mdogo sana. Wakawa na conversation nzuri sana pale, lakini pia Viji akakubali kwamba kesho nitakupeleka tukatafute yule dereva bajaji. Siku inayofuata wakawa wameenda kumtafuta yule dereva bajaji. Wakatafuta kweli, walitafuta vibaya mno, lakini hawakumpata. Na wakaendelea kufanya utafutaji kwa siku kadhaa, lakini bado hawakumpata. Lakini kutokana na hiki wakawa wametengeneza bondi kubwa sana kati ya watu wawili. Siku moja bwana Viji alikuwa anafanya kazi, lakini alishangaa kuona kuna karatasi limekatwa kama nyota hivi likining'inia kwenye nyumba yake. Patamu hapo. Na hapo akawa na wasiwasi sana, akampigia Aaron. Lakini pia akakumbuka kwamba ile bajaji iliyombeba yule mwanafunzi ilikuwa ina hicho kikaratasi, hicho kinyota. Lakini kwa bahati mbaya mwili wa Mira ukakutwa dampo la takataka. Kwa bahati mbaya pikipiki ya Aaron ikapata matatizo njiani, na muda huo sasa ikabidi waingie kwenye bajaji, na jamaa alipagawa sana. Na muda huo akiwa ndani ya bajaji, Viji anampigia na kumweleza kwamba bwana Aaron, kwenye ile bajaji iliyomchukua yule mwanafunzi kulikuwa kuna nyota imechorwa kwa nyuma, lakini Aaron alikuwa hamsikii vizuri Viji. Baadaye akamkatia simu, lakini kumbe angemsikia vizuri ile bajaji aliyokuwa amepanda yeye ndio bajaji yenye ile nyota iliyochorwa yake. Je, atafanikiwa kumkamata huyu serial killer? Kama unataka kujua nini kinatokea huko mbele, basi usisahau kusubscribe.